Hey, hello, hello. Ni mimi mtangazaji wako, nimerudi tena maji tiririka, mwendo wangu hule hule wa kutiririka. Mama wa minyege minyegere. Obviously, leo nimekuja kwa mada moja au kwa kitu kimoja ambacho nitakisema. Swala hili linahusu wadada wa chuo. Nazungumzia wadada wale wa klasiki, wenye elimu za juu, IFM uko sijui wapi, sijui wapi, wadada warembo, mapiskali. Nikizungumza mapiskali, watu hawajuagi tu mapiskali wapo mtaani, mapiskali wapo huko vioni huko, mapisikali. Yani nikizungumzia mapiskali, piskali kweli kweli, so piskali eti piskali wa mtaani. Piskali wako una kwenye simu vazi huko kavaa Zuchu na wewe unalitafuta, unaenda kuweka sijui nini, unaenda unakopa huko unakuja unavaa mapiskali. Piskali kwanza anamiliki iPhone, Samsung, sijui Samsung, masimu makali, macho manne, macho matano, jicho moja, chongo, sijui nini, kiatu cha kwenda, nywele saluni imesukwa imesukwika, makeup ya kwenda. Yaani ukimwona mdada utasema huyu si ndo malaika kashuka leo, kumbe ni shida. Leo nitaongea ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Na wewe unaonitazama, unaonisikiliza mahali popote ulipo, unaonifuatilia katika kipindi changu, naamini utaamini na utakubali. Kama hujui, naomba leo nikujuze. Fuatana na mimi. Wadada wa chuo wengi ni wachafu, tena wachafu, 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 hakuna tena. Yaani ni wachafu kiasi cha kwamba jamani, leo nitaongea tu ukweli. Wadada wa chuo ni wachafu. Uchafu huu mimi nitauzungumza, uchafu wa kivipi? Kwanza vyumbani mwao, kitu cha kwanza wanakaa sita, watatu, wanne mpaka watano. Ukimkuta huyo dada uko chumbani kwake, ukiingia chupi iko dirishani, kiatu kipo kule, sidilia iko magharibi, clock top ipo kusini. Hivyo vyombo ukiingia jikoni, mimi nijuaga na chaga kuma tu, nazungumzaga swala la kuma na chacha, kuma na chacha, kumbe hadi vyombo vinachacha. Siku akitaka kupika sasa ndio anaanza kutafuta kibakuli kiko wapi, sahani iko wapi, kijiko kiko wapi, mwiko uko wapi. Ukienda katika hilo sinki sasa la kuoshea vyombo, jamani, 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 nyinyi wadada, nyinyi wanawake wenzangu, mbona mnakuwa na tabia hiyo? Na kwenu pia mlikuwa hivyo eh? Au wazazi wenu pia walikuwa hivyo? Wangekuwa na mazingira kama hayo, msingezaliwa na usingefikia hapo ulipo mpaka unaitwa mwanafunzi wa chuo. Ina maana wazazi wako walikuwa na mazingira mazuri mpaka wewe akakufanya ufike hapo ulipo. Kwa nini wewe unakuwa unafanya kitu ambacho cha kuaibisha wazazi wako? Kwa nini? Alafu unasoma nini? Uko kwenu hakuna utovu wa nidhamu. Hicho chuo hicho, mimi naamini chuoni kuna utovu wa nidhamu, kuna mazingira. Mimi sijaingia chuo. Kuna mazingira. Mazingira usafi. Mazingira sio kuoga tu, mazingira sio kujisafisha tu. Mazingira hata unapolala, mazingira hata unapoweka chupi yako, mazingira hata unapopika chakula cha kukufanya wewe uishi, uendelee kuishi, uwe na uhai. Ni mazingira ya usafi na ni uhai. Usafi ni uhai, usafi ni kuishi, usafi ni utukufu. Tuwe na utukufu wa usafi jamani, jamani, wadada wa chuo nazungumza leo na nyinyi, wadada wa chuo leo na nyinyi. Mwanamke asubuhi mnalala wote, mpo sita, lakini kila mmoja anamtegea mwenzake. Anapoamka asubuhi pale ndo anafikiria nguo yangu iko wapi nivae. Nataka kupika. Kama ni kichupa chake cha maji basi atakisafisha kichupa chake, kama ni kichafu atamwagiza mtu. Kuna waha sasa hivi wanaingia hadi kwenye hostel, wanakopesha chupa, wanakopesha vyombo, wanakopesha nguo, wanakopesha kila kitu. Mdada mchafu. Mdada wewe hujui kujisafisha. Mdada wewe unafanya kazi ya kubadilisha perfume tu na kuomba namba za wauza perfume, namba za madukani za wauza perfume. Perfume uliotoka nawe humo. Unafanya kazi ya kujaza kwenye dustbin yako deodorant, michupa. Unafanya kazi ya kuomba tu perfume, shoga yangu perfume yangu imeisha, naomba, kumbe mchafu. Lakini unapoingia huko ndani huko, nguo unapozitafuta kwa dustbin, yaani haijulikani. Nguo safi unachanganya na chafu, chafu unachanganya na safi. Kiatu basi kisafishe, au umeenda kuoga jisafishe basi. Unapenda sasa hivi kuna mavazi yameingia, mtu anavaa zake kigauni chake kifupi, kijamsuti chake na kiraba chake chini. Sasa kaangalia hicho kiatu sasa. Kiatu kinasafishwa wakati kinataka kuvaliwa, wakati ni vitu ambavyo ni vya kwako, unatakiwa uviandae kabla muda hujafika. Tenga muda wako mwanamke, safisha chumba chako, tengeneza nguo zako. Chupi kuna mahala pake pa kukaa, nguo zako za kuvaa kuna mahala pa kukaa, viatu kuna sehemu pa kukaa, socks kuna sehemu pa kukaa, vyombo, mwiko kuna sehemu zake. Kila kitu kitengeneze kwa mahala pake, ili unapoenda kuhitaji, uhitaji unapofika kutaka kitu fulani unakipata kwa urahisi. Lakini unapokuwa unachanganya changanya, unajicheleweshea muda wa kuingia darasani, unajicheleweshea muda wewe mwenyewe wa kutoka na kufanya mambo yako.
Muda ni mali. Kwa hiyo utavipangilia vitu vyako na kutengeneza mazingira sahihi, wewe hutopata shida unapokuwa unahitaji kutafuta kitu fulani. Jamani, wadada mbadilike, wadada wa chuo. Sio mnaitwa tu mapiskali, unamiliki simu kali, alafu mwisho wa siku bebe wako anakutafuta, anakupigia simu, "Bibi, leo nataka nionane na wewe." Ndio unaanza kuhangaika, nafanya usafi, bibi subiri kidogo, sijui nini na nini. Kumbe unatengeneza mazingira ya aibu. Akija pale tena, bibi msafi, moyoni mwako ndio unajua. Mbadilike tabia zenu mbaya, msio wachafu. Msio wachafu wa akili, msio wasafi wa akili tu, muwe wasafi kwa kila kitu. Tengenezeni vitu vyenu kwa mazingira ambayo ni sahihi. Kama hapa kuna kaa kiatu, basi unajua kuna kaa kiatu. Unahitaji kiatu, utaenda sehemu ambayo inakaa kiatu. Kuna kaa nguo, unaenda sehemu ambayo inakaa nguo. Chupi, unaenda sehemu ambayo inakaa chupi. Vyombo, sufuria, sijui plate, hivyo. Tuishi kwa mkakati, tuishi kwa mpangilio. Tutapona, tutakuwa sawa na wanawake hatutakuwa tuna sifa mbaya. Hasa nyinyi wanafunzi wa chuo. Hicho ndio kitu kinanikera. Nawaambia ukweli, mpone na mbadilike jamani, ili tuwe tuna muda sahihi wa kupumzika, si ndio hivyo? Kwa leo naishia hapo. Asanteni kwa kunifuatilia. Mimi ni mtangazaji wa Kutiririka, sitoacha kutiririka na kukwambia bye bye. Asanteni.